Yes, kampeni za Ubaya Ubwela kwa upande wa Simba Sports Club zinaendelea vizuri na hivi ndivyo ambavyo mashabiki walivyojitokeza kutoka katika maeneo tofauti tofauti kuipa sapoti kikosi chao cha Simba Sports Club na ni sapoti ambayo mara nyingi wamekuwa wakitoa. Sababu mashabiki wa Simba hawapo nyuma katika kuhakikisha wanatoa sapoti. Wametoa sapoti jana katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars na this time around wanajiandaa kuupindua mwaka na kuweza kuipa sapoti Simba Sports Club. Nini maoni ya mashabiki? Kitu gani kifanyike pengine ili kufanya kikosi kiwe bora zaidi? Shabiki wa Simba anaeleza kwanza, moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ni kumuondoa ama kumfukuza mchezaji Joshua Mutale, hapaswi kuchezea katika klabu ya Simba Sports Club. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo wa kawaida, lakini ni mchezaji tu mwenye machachari, hana hatari ya aina yoyote. Hivyo basi kama uongozi unatakiwa afikirie kuweza of course kumwacha mchezaji huyo katika dirisha hili dogo la usajili. Na pia huyu mwanamama alivyopewa nafasi ya kuweza pengine kutoa maoni yake, ameeleza kuna haja pia ya kuongeza nguvu katika eneo la kiungo cha ushambuliaji kwa maana ya attacking midfielder. Waliopo si wabaya sana, yupo pale mchezaji kama Debora Fernandez, yupo Jean Charles Ahoua, yupo Awesu Awesu, lakini kuna kitu kina miss, kuna miss accuracy, kuna miss utulivu na creativity. Hakuna usahihi, hakuna of course utulivu, na ni vitu ambavyo vinakosekana, na ndio maana unakuta chance ambazo zinatengenezwa zimekuwa ni chances ni kama za kubahatisha. Of course ubunifu na utundu umekuwa ni wa kawaida sana. Hivyo mashabiki wa Simba wanaoshauri uongozi uweze kuongeza nguvu katika eneo hilo la I mean, attacking midfield. So far so good. Mlembo huyo naye pia akazia hapo hapo akieleza kwamba they just want a new signing, especially attacking midfield, that creative attacking midfield, and of course hard work and the fighter is needed to be a part of the Simba Sports Club.